Amekutenga, oh mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme unaondoka, akishuka ndani yako ile nguvu ya uzoefu inaondoka, akishuka ndani yako ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Mmekuwa wanangu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Endelee na moyo huo. Endelee na moyo huo huo. Ayubu 33 kuanzia mstari wa 15.
Anasema, katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uliwajilia watu
usingizi mzito uliwajilia watu.
katika usingizi kitandani.
Rudia tena, maana sijakuelewa.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uliwajilia watu
Ndio, katika maono ya usiku, usingizi mzito uliwajilia watu
katika usingizi kitandani.
katika usingizi wakiwa kitandani amelala,
Ndipo huyafunua masikio ya watu
ndipo Mungu huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Jumatano tulijifunza kuwa kuvunja maagano ambayo yamepandwa au umefungamanishwa kupitia usingizi wako au ndotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvunja maagano ambayo mtu amefungamanishwa si kwa hiari yake, bali kupitia nafsi yake alipokuwa amelala usingizi. Nikasema kuna maagano ambayo watu wamefungamanishwa na wanayaishi kisheria na yanawaendesha na kuyaacha na kuwa ni ngumu, kwa sababu waliyaingia alipokuwa amelala usingizi. Watu wengi wamepandiwa mabaya, si kana kwamba walikuwa ni watu wabaya, walikuwa ni watu wazuri, walizaliwa na mema, nyota zao ziling'aa, zilikuwa ziko vizuri safi, lakini walijikuta tu walipokuwa njiani tabia zikaanza kubadilika kwa sababu ya maagano na mbegu chafu ambazo wamepandiwa wakiwa wamelala usingizi. Nikasema unapokuwa umelala usingizi, Mungu anakuja kufunga na wewe agano kupitia usingizi wako, lakini vile vile huo huo usingizi na shetani naye pia anautumia kwa ajili ya kukuwekea vitu vyake. Tuliona Yesu anatoa mfano, anasema kulikuwepo na mtu mmoja alipanda ngano. Walipokuwa wamepanda ngano, akaamka asubuhi akakuta magugu yamemea ndani ya ngano. Sema amen. Sasa mbona mimi nilipanda ngano, mbona sasa nayaona magugu? Kuna mtu anasema mbona mimi nililala nikiwa mzima, mbona nimeamka naumwa ni dhaifu? Mbona mimi nilikuwa na mawazo mazuri, niliweka mikakati nitakuja kuolewa na mwanaume mzuri, tena nitafunga ndoa, nitavaa shela, nitavalishwa pete mbele za watu. Mbona leo nimejipeleka tu kwa mwanaume bila ndoa?
Nitapenda Mungu, nitafuata maadili ya kiungu. Mbona leo sitamani ibada, nakaa mbali na ibada? Kwa nini ulipokuwa umelala usingizi, adui shetani na mawakala wake wachawi wakaja kupandia mbegu zao? Inabidi uwe na jicho lingine kuona, uwe na ufahamu mwingine kuona. Ukikosa ufahamu kama ambao walikuwa nao akina Daniel, huwezi kuelewa. Utaishi maisha ambayo utasema ni ya kwako, kumbe si maisha yako, ni maisha ambayo adui amekubadilishia kupitia usingizi. Ndio maana hapa Ayubu anasema alipokuwa amelala, sema amen, usingizi, Mungu akazibua masikio yake kuzungumza na watu wake. Sema amen.
Amen.
Unapokuwa umelala, wakati mwingine shetani anakuletea mbegu zake, meseji zake. Unaamka unakuwa ni ambaye ulilala ukiwa mtu mzuri. Wengi maisha yenu yameharibikiwa. Ndio maana mimi simwangaliage mtu vile anavyofanya, naangaliaga roho yake ndani ukoje, kwa sababu najua tabia ya michezo ya shetani. Unaweza ukakosana na mtu leo, ukagombana na mtu leo, kumbe ni mbegu mtu amepandiwa ukiwa umelala usingizi. Ukasema mbona mwenzangu amebadilika, mbona wewe ana kiburi, mbona wewe, kumbe ni mapando ya shetani ambayo anatakiwa ang'olewe ama vunjiwe hayo maagano. Sema anasemaje?
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uliwajilia,
usingizi mzito uliwajilia.
katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu
Katika usingizi kitandani, ndipo Mungu huyafunua masikio na kuyatia muhuri maagizo yake, ili wamuondoe mtu katika makusudio yake.
na kuyatia muhuri mafundisho yake, ili wamwondoe mtu katika makusudio yake.
Nisikilize vizuri, wakati unapokuwa umelala usingizi, ndipo maadui yanakuja kuondolea yale mipango yako ulionayo, lakini leo utakombolewa kwa jina la Yesu ya hapatakuwa na uchawi.
Amen. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Watu wanaondolewaga ramani yao ya maisha anapokuwa amelala usingizi. Ukiona umelala unaota ndoto mbaya mbaya, ukiamka asubuhi piga maombi isivyo kawaida, futa kweli kweli. Ukiona umelala, sema amen, umeota ndoto unapita sehemu chafu, mazingira machafu, sehemu yenye mikojo, sehemu yenye matope, sehemu unaogelea kwenye maji, maji yanakugarikisha. Ukiamka asubuhi futa hiyo ndoto, futa. Unapofuta hiyo ndoto, maana unafuta agano ambalo umefungiwa ndani ya hiyo ndoto, kwa sababu ile inakuwa ni maisha halisi. Adui anakupandia. Umelala unaota ndoto, unakutana na mwanaume au mwanamke kimwili, sema amen.
Amen.
Ukiamka asubuhi usianze kulia, usianze kukosa amani. Wewe sema kuanzia leo ninakataa hiyo ndoa, ninafuta hiyo ndoa, mimi sijaolewa, mimi sijaoa, mimi sio wa kwenu, muniache. Kwa sababu ndani ya hiyo ndoto yanaanzaga mahusiano yasiyokuwa rasmi.
Amen.
Unaweza kujikuta unaishi kumbe wewe ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, lakini hakuna mume anayeonekana, hakuna mke anayeonekana, ila katika ulimwengu wa roho tayari umeozeshwa na umeoa. Si naongea na mtu?
Amen.
Unaota ndoto, unakuta wewe unafukuzwa, unakimbia jasho na kutoka, unaamka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi. Ukiamka usingizini usilie, anza kuifuta ile ndoto kwamba kuanzia leo hakuna adui atakayenifukuza, sitafukuzwa mahali pangu, nitabaki mahali pangu, sitaondolewa kwenye ndoa yangu, sitaondolewa kwenye kazi yangu, sitaondolewa kwenye biashara yangu kuanzia leo.
Amina. Yes.
Sio, unanielewa ninachosema? Kwa sababu katika ndoto ndipo watu wanaondolewaga mipango yao, wanaondolewaga maisha yao, wanaondolewaga ramani zao za maisha. Kama mafanikio yako itakiwa upate ndani ya miaka 20, Unashangaa mafanikio yako yanaenda mpaka unastaafu mpaka uzeeni. Kwa nini? Kwa sababu uliondolewa kupitia ndoto ukiwa umelala usingizi, na ile ndoto uliipuuza.
Na ndio maana ukielewa vizuri, mtumishi wa Mungu Yakobo alipokuwa anamkimbia mwenzake Esau, alipofika mahali akalala usingizi, akajiona amechoka, pumzike. Kumbe ule usingizi haukuwa usingizi wa kulala, ulikuwa ni usingizi ambao umebeba message, umebeba ujumbe. Mungu alitaka kumfungamanisha agano Yakobo kupitia mazingira yale alipolalia usingizi, alitaka kumuonyesha kwamba mahali hapa mimi napatikanika na agano langu uliwekee mahali hapa. Kwa ule usingizi ulikuwa ni agano la kiungu.
Sema amen.
Amen.
Alipoamka Yakobo katika ile ndoto, akatafakari, akachukua chupa ya mafuta kwenye mkoba wake, akachukua jiwe ambalo alikuwa amejiegamia, akalisimika mahali pale, akachukua yale mafuta akayamimina katika ile jiwe, akasema mahali hapa kuanzia leo pataitwa Beteli. Hapo kwanza palikuwa panaitwa Luzu, sema amen. Lakini kuanzia leo pataitwa nini? Beteli. Si naeleweka na mtu?
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Maana
Akabadilisha hali ya mazingira ambayo ilikuwepo. Mungu aliibadilisha kupitia ndoto, na Yakobo akafanya kazi katika ulimwengu wa mwili kiuhalisia. Agano linaanzia rohoni inakuja mwilini. Halianziagi mwilini kwenda rohoni, linaanzia rohoni inakuja mwilini. Agano la mtu na Mungu, Mungu anatangulia kwanza kumuita mtu, atangulia kwanza kumsemesha mtu, atangulia kwanza kuongea na mtu, ndipo anaingia kwenye hali ya uhalisia wa damu na nyama ya kimwili.
Sasa wewe unaweza dharau ndoto, unadharau maisha yako. Wewe unadharau maelekezo kwenye ndoto, unadharau maisha yako. Sema amen.
Kuna mtu anaota ndoto, anasema nimeota ndoto. Sema amen.
Amen.
Natembea njiani, naona nimebeba mkoba na mtu yuko mbele yangu, namfahamu ni fulani, aidha ni mchungaji, aidha ni nabii, aidha ni mtume. Tunatembea njia moja, lakini mimi nimeshika mkoba wake, tumeongozana. Alafu anashtua ile ndoto, anasema ilikuwa ndoto. Sumbuka nayo. Kuanzia leo andamana, ambatana na huyo mtumishi wa Mungu, ndiko hatima yako iliko ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alivyoota ile ndoto akasema mimi sikujua Mungu, kumbe Mungu uko mahali hapa.
Yaani ile neno unamsikia Yakobo anasema ni tayari amefungua macho yake anaanza kuangalia. Lakini ilianzia ile jambo kwenye ndoto. Aliona uhusiano wa yeye na Mungu kupitia yale mazingira ambayo alilala usingizi.
Ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Anasema katika binadamu. Sema amen. Mungu atasema na sisi kwa habari ya ndoto na maono. Atasema na sisi. Maisha yako yamefungwa kwenye ndoto. Wakati mwingine Mungu anakuonyesha kabisa kwamba haya mambo ulionayo acha. Kuna siku moja binti mmoja aliota ndoto. Sema amen. Aliota ile ndoto, aliondoka, aliamka asubuhi akasema ni ndoto tu. Aliponihadisia nikamwambia hii sio ndoto, ni maisha halisi. Hii sio ndoto, ni maisha halisi. Mungu anakuonyesha kwamba huyo uliye naye sio wa kwako. Sema amen. Atakuja kukuumiza baadaye, atakuuliza baadaye. Akasema baba, nifanyeje? Tunapendana, tumefunga maagano, tumetoleana posa, nimechukua posa, wazazi wamechukua, wajomba wamechukua. Nikamwambia rudisha hiyo posa. Hii ndoto inamaanisha. Binti akasema ni ngumu baba. Nikamwambia anza kumfuatilia huyo jamaa wako. Kumfuatilia kaja kugundua kumbe ampendi. Kuna mwanamke ambaye anampenda, amewahi kumtongoza akamkataaga. Sema amen.
Amen.
Kwa bado anaendelea kumfuatilia kwamba nakupenda, nakupenda, kwa sababu alienda kutoa posa kwa yeye, kwa sababu yule wa kwanza alimkataa. Kwa yeye kama ilikuwa ni kipoozeo, kwa sababu amekataliwa huku, inabidi aende akapoozwe huku.
Sema amen.
Amen. Nikamwambia kumfuatilia.
Bahati nzuri kwenye kufuatilia ile mahusiano yake, akagundua yule mwanaume anamtumia message yule mwanamke, anamwambia njoo nyumbani kwangu, sema na wako ndani ya uchumba.
Akamfuata jamaa akamwambia, kwa nini umefanya hivi? Akamwambia nataka nimkomoe. Akaanza kumshauri, sio vizuri kukomoa watu. Usikomoe watu. Sio Mungu hapendi kukomoa. Jamaa akamwambia hamna, nataka nimkomoe. Sio ongea na mtu. Umkomoaje kwako? Sio vizuri kumkomoa mtu, utamuumiza sana. Anafanya mstaarabu mtakatifu. Akaja kwangu, baba, nimekuta kweli nile jambo niliota ndoto kweli ilikuwa ni sahihi, yule mwanaume ana shida, lakini nimemshauri, ameelewa, amezingatia. Umemshauri nini? Nimemwambia sio vizuri kukomoa watu. Nimemuuliza kwa nini umemwita aje geto, akasema nataka nimkomoe. Amekubali, nataka nimkomoe. Nikamwambia uwe na akili, unataka ukomolewe wewe. Hapo amkomoe yule, anakukomoa ni wewe. Uwe na akili kichwani mwako.
Amen.
Nikamwambia badilika, hapa tuko wote sebuleni. Tukiwa sebuleni nyumbani kwangu. Badilika, mtumie message. Mwambie nakurudishia posa lako, umeniuzi sana kuchat na yule mwanaume, na yule mwanamke kwamba aje ghetto. Umeniuzi sana, kurudishia posa yako. Binti akaandika message, na umeniuzi sana, nakurudishia posa yako. Jamaa akasema tuma kwenye namba hii. Mkato. Baba angalia, unalia nini? Sema wewe.
Amen.
Kwa nini Mungu alikujulisha kwenye ndoto? Alitaka mtoto wake usipate shida, alitaka mwanae usiangamie, alitaka mwanae usilie. Ndio maana alikuonyesha kwenye ndoto
Amen. Amina.
Kwamba nazi imedondoka ya kwanza. Unataka kuiokota naokota mwingine. Nazi ya pili imedondoka, unataka kuiokota kaokota mwingine. Nazi ya tatu inadondoka, unataka kuiokota, unaenda kuiokota, ukiokota kirahisi, ukienda mwenyewe kuiokota, hakuna mwingine ambaye fanyeje anaiokota. Nikamwambia una wanaume ambao anakutaka wako watatu. Huyu watatu mpendi, unapenda wawili. Yule usiyempenda yule ndo wa kwako. Pigie Yesu makofi.
Hao wengine wote wawili sio wa kwako, ila ile nazi ya tatu ambayo ulienda kuichukua kirahisi, umekosa ya kwanza umeumia, umekosa ya pili umeumia, unaenda kuokota nazi mwingine anaiokota, unaokota nazi mwingine anaiokota.
Unaangalia umesononeka, jamani, nazi nimekosa mimi. Unaiona pembeni ile, wala haivamii na yoyote, hakuna yoyote anayeiwinda, hakuna yoyote anayekuweka. Unaenda mwenyewe unaiokota mwenyewe kimya kimya. Nikamwambia huyo mwanaume usiyempenda ndo wa kwako. Hii baba. Hii sikapendi kama mwanaume kenyewe. Sema amen.
Huyo huyo ndiye wa kwako. Ndoto itakufanya ufike mahali ambapo Mungu amekufikia, amekukusudia ufike. Ndoto inakupa maelekezo namna gani ya kuishi. Ndoto inakupa ujumbe.
Amina.
So Mungu anaongeaga na watu wake kupitia ndoto wakiwa wamelala usingizi. Kama wote ndoto una shida, na kama unasahau ndoto una shida. Unaota ndoto, wote ndoto una shida. Unaota ndoto unasahau, maana yake una vita rohoni. Inawezekana hao watu ambao wamekufunga maisha ya agano lao hawataki uone mazingira ulipo, kwa sababu ndoto inaweza kukuonyesha mazingira ulipo. Na ndoto Mungu anaweza akazungumza naye kwamba okoa maisha yako, kuna kitu kinakuja mbele yako. Si naongea na mtu? Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoto inaweza ikakupa ujumbe ukajitenga na uharibifu ambao ulikusudia kuingia kwenye maisha yako,
kama wewe ni mtu unayezingatia ndoto.
Anasemaje hapo?
Uone maneno mazuri anayosema mahali hapo.
Ndipo huyafunua masikio ya watu, na kuyatia muhuri
Ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili wamwondoe mtu katika makusudi yake, na kumfichia mtu kiburi.
mafundisho yao, ili wamwondoe mtu katika makusudi yake, na kumfichia mtu kiburi, Yeye huizuia nafsi yake,
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni,
isiende shimoni, na uhai wake usiangamie,
na uhai wake usiangalie, kwa upanga.
usiangamie kwa upanga,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ndoto inaweza kufanya usikae katika kumwaga damu, hata kama ulistahili kumwaga damu.
Kusudi baya ambalo linakusudiwa kwako na ukalikwepa hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watumishi tunakuwa tunaona mabaya, unakuta unakanya watu, naongoza watu, nakaripia watu, nawasemesha watu, watu hawaelewi kwa sababu hawajui. Sisi ndo tunaona. Hata muda mwingine umelala usiku kama anavyosema katika Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu tulisoma juzi, Hesabu 12 mstari wa 6. Anasemaje? Hesabu 12 mstari wa 6.
Anasema,
Anasema
kisha akamwambia,
kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana.
sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake
Yani Mungu anajisema yeye, anasema mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Kumbe ndoto na maono ndio Mungu anajifunua na kusema na sisi. Sasa kama imagine Mungu ameleta ujumbe kwenye ndoto yako, alafu unapuuza ile ujumbe, unasema ndoto tu. Ndoto tu, maisha. Yaani maisha yangu mimi hapo kwenye ndoto. Maisha ya mtu aliye na ufahamu yapo kwenye ndoto zake. Unaweza ukajijua kwamba wewe inabidi ufanye nini, ufanye kazi gani kupitia ndoto zako. Unaweza ukajijua mahali ulipo sio sawa, inabidi uende mahali pengine kupitia ndoto. Ndoto ndiye kielelezo sahihi kwenye maisha yako. Kama uote, maana yake maisha yako yamefungwa, huna uelekeo, huna future, huna future. Na Misali Ayubu 4 ngapi? Ayubu 4:13 soma. Ayubu 4:13 soma.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 13 anasema, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku,
Anasemaje? Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito
hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu,
unapoangukia wanadamu,
hofu iliniangukia nikatetemeka.
hofu inamwangukia mtu pale ambapo Mungu anazungumza na watu wake, ananena watu wake, ndipo watu wanapata hofu. Kumbe mbele yetu kuna hili jambo litakuja kutukia. Wanapata. Huwezi kupata hofu kama hujui unakwenda. Hujui vitu unavyofanya iko sawa au iko sawa. Hauna picha ambayo unaiona. Huwezi kupata hofu. Hofu inakuja kwenye maono na usingizi usiku unapokuwa umelala mtu, alafu Mungu analeta ujumbe kwenye ile usingizi wake. Ndipo mtu anaanza kujijua, kumbe mimi sistahili kuishi hivi ninavyoishi. Sema amen. Anasema mtu asiyekuwa na maono.
Hofu iliangukia na kutetemeka.
Katika maisha anasema mtu asiyekuwa na maono hana future, hana chochote, hana lolote. Mtu asiyekuwa na maono. Umekosa maono, maana huna uelekeo.